إنما الأعمال بالنيات.
Ayuha al-ikhwatu al-kiram, na tumeanza kufasiri maneno haya matukufu ya Allah Subhanahu jalla wa ala. Niendelee kukumbusha kwamba maneno haya yamefunguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiapo ambayo inaitwa kwa lugha ya Kiarabu qasam. Qasam ambayo ameianza Subhanahu wa Ta'ala kwa wao, na aya zilizofuata zote zikawa ma'tuf. Kwa hivyo Allah Azza wa Jalla anaapa kwa hivi viumbe ambavyo amevitaja katika aya hizi nne. Aya ya kwanza ni upepo, kiumbe katika aya ya pili ni mawingu, kama tulivyosoma na kufasiri na tukafaidika katika darsa iliyopita. Leo tutakuwa katika bahari na tafsiri ya aya ya tatu. Aya hii imebeba kiumbe cha tatu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwacho, na kile alichokiapia Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yake kinakuja mbele baada ya kumaliza viapo vinne, ambayo ni innama tu'aduna la sadiq. Hii ndio inaitwa jawabu al-qasam au inaitwa kadhalika al-muqsamu alayhi. Faljariyati yusra ndio aya tulionayo katika kikao cha tafsiri cha leo insha Allah taala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaapa kwa meli. Meli ameziita tamko la jariyat. Yusra, pindi meli hizo zinapokuwa zinakwenda juu ya maji kwa usahali. Yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala atuambia faljariyati yusra, na naapa kwa meli wakati meli hizo zinapokuwa zinakwenda, zinaolea na zinatembea juu ya maji kwa wepesi na usahali mno. Ili maneno haya tuweze kuyaelewa kwa upana na kwa undani zaidi katika elimu ya Qur'an, inabidi tuzame kidogo katika masala ya ilmu ya tafsir ambayo wanazuoni wa tafsiri wanaita masala haya dalalatu siyaqat wal alfaz. Dalalatu as-siyaqat wal alfaz, dalala au dalili ya lafdhi na dalili ya maneno yaliyokuja lafdhi ile ndani yake. Na hii ni elimu nzuri sana katika Qur'an ambayo inakuwezesha kuelewa lafdhi za Qur'ani kwa namna inavyotakiwa ya usawa, ili usije ukadhani kwamba kuna tamko ambalo maana yake ni hivi, kumbe sivyo, kwa sababu siyaki ya maneno yaliyokuja kwa lafdhi ile imekataa. Tukifungua masala haya ili tuweze kuelewa maneno haya matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoapa ndani yake faljariyati yusra, tunakuta kwamba Qur'an imeishiria na kueleza lafdhi ya meli ndani ya Qur'an kutumia matamshi mbalimbali. Kwa hivyo meli ndani ya Qur'ani haikuja kwa lafdhi moja, bali imekuja kwa lafdhi mbalimbali. Sasa iliyo na faida zaidi ya hapo ni kwamba Kila lafzi imetumika kwa siyaki yake maalum, kwa muundo wake maalum na balagha yake ya Qur'ani maalum. Sasa tutaanza kuchambua lafzi ndani ya Qur'ani ambazo zimekuja kwa maana ya meli, ndipo tuweze kuelewa kwa upana hili tamko la jariyat. Lafzi ya kwanza katika Qur'an inayomaanisha meli ni aljariya. Jariya ni tamko la Kiarabu limetumika ndani ya Qur'an, amelitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumaanisha meli. Ndani ya sura Al-Haqa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Inna lamma tagha al-ma, hakika yetu sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ananasibisha maneno haya kwake na yeye ni mmoja. Kwa hivyo huu wingi unaitwa wingi wa adhama. Wakati yeye akiwa mmoja akizungumza inna, au akizungumza kwa lafzi ya nahnu, au akizungumza kwa na ile ya jam'u, anamaanisha adhama, utukufu na ukubwa. Kwa hivyo inna lamma tagha alma, hakika yetu sisi pindi maji yalipozidi na kupita mipaka, maji yalipofurika yakazidi kiwango ambacho amekikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala yawepo juu ya ardhi hii. Siku moja katika ardhi hii haya maji yalipita mpaka, na siku hiyo ni ile siku ya gharqa, siku alipopitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala amri na hukumu ya kuangamiza watu wa Nuh alayhi salam. Ndio hiyo siku. Kwa hivyo siku hiyo ndio hii anayoishiria Allah Subhanahu katika aya hii, inna lamma tagha alma, hakika yetu sisi siku ile ambayo maji yalipofurika yakapita mpaka. Maana maji haya yaliyomo katika ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba kwa makadirio. Kila kitu Allah Azza wa Jalla amekijalia makadirio, mpaka haya maji kadhalika yana makadirio yake. Kwa hivyo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua kwamba yale makadirio aliyoyapanga Allah Azza wa Jalla akipitisha katika hukumu kwamba yale makadirio yazidi, basi hiyo inakuwa ni adhabu kwa waja. Ndipo pale unaona, unasikia mafuriko, ndipo pale unasikia tsunami, unasikia El Nino na matamshi mengine kama haya ambayo mwanadamu anayatumia kumaanisha mabadiliko ya hali za anga ikiwemo maji ambayo Allah Azza wa Jalla ameyawekea makadirio yake maalum. Lakini siku hiyo makadirio yakichopoka yakazidi yale makadirio aliyopanga Allah Azza wa Jalla, tagha, hiyo inakuwa ni adhabu, maangamivu kwa watu. Tsunami ilichapa miaka ya nyuma, watu wengi walikufa maji wakaangamia. Mafuriko nchi hii, mafuriko nchi nyingine, yote haya Allah Azza wa Jalla anayafanya kwa lengo la ibra. Ndio maana mbele aya hii anatuambia hamalnakum fil jariya, yale mafuriko yaliposimama Allah Azza wa Jalla anatuambia tukawabebeni nyinyi mnaoambiwa aya maneno haya, tukawabebeni fil jariya, juu ya meli. Sisi hatukubebwa juu ya meli, hatukuwekwa sisi juu ya meli, lakini Allah Azza wa Jalla atuambia hamalnakum, tuliwabebeni juu ya meli, tuliwaweka juu ya meli. Sasa haya maneno ni ya balagha. Nini maana yake? Maana yake ni walibebwa wazazi wetu ambao ndio waliotuleta sisi duniani kama vizazi vyao. Kwa hivyo kama wao hawangelikuwa wamebebwa juu ya meli, sisi leo tungelikuwa tuko. Sasa ni kwa ajili ya kwamba Allah Azza wa Jalla aliwabeba wazazi wetu ambao ndio waliokuwa sababu ya kutuzaa sisi leo, kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi, mpaka leo tukaja sisi. Tumetokana na kizazi cha Nuh alayhi salam. Sote kwa makabila yetu yote mbalimbali, kwa rangi zetu zote mbalimbali, kwa lugha zetu zote tofauti tofauti, tunarudi sote kwa watoto wa Nuh alayhi salam. Ni tofauti tofauti ya yale makabila yanarudi kwa tofauti ya wale watoto wao, watoto wake alayhi salam. Na hiyo ni somo lingine mbali la tarikhi. Isipokuwa mwana mmoja peke yake ndiye aliangamizwa na maji, lakini waliobakia wote ndio wakatoa kizazi ambacho leo ndio kinaishi mpaka leo duniani. Ndio maana ya Allah azza wa jalla akatuambia maneno haya, kutuambia sisi, wakati sio sisi tuliobebwa, waliobebwa ni wazazi, kwa sababu wale wazazi ndio wale kwa sababu ya sisi leo kwetu. Hamalnakum, tuliwabebeni, fil jariya, juu ya meli. Kwa nini amefanya hivyo Allah subhanahu? Inakuja lamu ta'lil, linaj'alaha lakum, ili kazi hiyo aliyoifanya Allah azza wa jalla iwe tadhkiratan, naj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya, ili kazi hiyo aliyoifanya Allah azza wa jalla iwe ni ukumbusho, na maneno haya ambayo yanaposomwa yapate kuzingatiwa na kuingia katika fahamu ambazo zinakubali maneno haya, na katika fahamu ambazo zinaelewa, masikio ambayo yanaelewa. Kuna masikio yanaitwa wa'iya na kuna masikio ambayo yanaitwa fi adhanihim waqran, masikio ambayo yana vizibo, havielewi. Kwa hivyo Allah azza wa jalla tutaka sisi tuwe na masikio wa'iya yenye kuelewa tunaposomea maneno, tupate kukumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba aliwaokoa wazee wetu juu ya meli ambayo leo imekuwa ni sababu ya sisi kwamba tunaishi. Wingi wa jaria, jaria ina jamu mbili katika lugha ya Kiarabu. Jamu ya kwanza ni jamu taksir, inaitwa jawari, na jamu ya pili ni jamu almuannath salim, ni jariyat. Na jamu hizi mbili zote zimetumika ndani ya Qur'an, zote mbili. Jamu ya kwanza ni jamu taksir ambayo ni jawari. Jamu ya pili ni jamu almuannath salim ambayo ni jariyat. Jamu muannath salim ni jamu ambayo lafzi inapokuja imemalizika na taa marbuta, basi unaiondoa ile taa unaisongeza mbele, katikati yake unaweka alif, kisha ile taa unaifungua inakuwa taa maftuha. Hiyo inaitwa jamu almuannath salim. Muslima inakuwa muslimat, saima inakuwa saimat. Hiyo inaitwa jamu almuannath salim. Kadhalika inaitwa aljamu almakhtum bil alif wa ta. Jamu ya taksir ya jawari ameitumia Allah subhanahu wa ta'ala kwa malengo, na hapa tunaingia katika dalala siyaq. Lafzi ya jawari katika Qur'an imekuja kwa siyaki mbili. Siyaki ya kwanza ni siyaqi fi siyaqi al-imtinan, na siyaqi ya pili imekuja fi siyaqi al-istidlal. Tutafafanua maneno haya. Fi siyaqi al-imtinan maana yake ni kuwa Allah azza wa jalla anajifahari, anataja na anaeleza kwa kubainisha neema zake juu ya waja. Kule kujifakhri na kujitokeza kusema kwamba mimi nimefanya kadhaa kadhaa kadhaa, hii inaitwa almannu, ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwanadamu kazi hii kuifanya ni haram, anapata madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya kazi hii ni miongoni mwa sifa zake subhanahu jalla wa ala. Na haya ni katika baadhi ya mambo ambayo mwanadamu kwake ni haramu, inajuzu kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama vile kuapa kutumia viumbe, tumetaja kule nyuma. Kuapa kutumia viumbe mwanadamu haruhusiwi, anapata madhambi. Sasa hivi ukaja ukaapa kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukasema wan nabii Muhammad, na hapa kwa Nabii Muhammad, ushapata madhambi na ushaingia katika kosa la ushirikina. Maana wa kuapiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huwezi kuapa kwa asiyekuwa Allah jalla jalaluhu. Huwezi kuapa kwa mitume, wala huwezi kuapa kwa malaika yoyote yule, hata kwa Jibril. Huwezi ukasema na hapa kwa Jibril, huwezi. Wazazi wetu saa nyingine usahau maneno haya, Wakaapa kwa majina ya mitume, wengine wakaapa kwa majina ya watoto wao. Kamsikia mzazi asema wa hayati ibni wa hayati waladi, naapa kwa uhai wa mtoto wangu. Ushashirikisha na ushapata madhambi. Lazima utake tauba na istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno haya uliyosema. Anaye aliye na haki ya kuapa kwa viumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu huwa al-khaliq, kwa sababu yeye ndiye muumba. Kwa hivyo yuapa kwa chochote kile alichokiumba, na chochote anachokiapia miongoni mwa viumbe vyake anaapa kwa ajili ya malengo maalum, kama tulivyobainisha nyuma. Wadhuha ni kiumbe, watini wazaituni ni kiumbe, wadhariyati dharwa, hizi aya tulizonazo zote ni viumbe. Jambo la pili ambalo anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ni alman. Alman ni kutaja zile neema na fadhila anazozifanya. Yamununa alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Aliye na haki ya kufanya manni ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake jalla jalalu. Mwanadamu haruhusiwi kufanya manni. Ukifanya manni kama ni katika imani, basi imani hiyo wewe ushaiangusha. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo. Ndio maana wale Aarabu wakaambiwa yamununa alayka an aslamu, hawa jamaa wanakuja kwako kujigamba kwamba sisi tumesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, msijigambe mbele yangu kwamba nyinyi mmesilimu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, Allah azza wa jalla ndiye mwenye manni ya kwamba yeye kwa fadhila yake na neema zake ndiyo mliweza kuongoka. Kama sio yeye nyinyi msingeiona imani imekaje. Mani ikiingia katika sadaka, ushaharibu sadaka yako. Sadaka hazina thawabu iwapo mwanadamu amechukua mani akaitia katika thawabu, akaitia katika sadaka. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msiharibu thawabu za sadaka zenu kwa kufanya manni, yani kwa kusema au kwa kutaja au kwa kujigamba kwamba mimi ndiye nimemfadhili mtu fulani, mimi ndiye ninayewafadhili watu fulani. Yule kama sio mimi angelikuwa yuko pale kweli? Yule kama si sisi angefika pale alipofika. Hadha man. Ukishasema tu maneno kama haya, zile thawabu zako zote ushaziporomosha za sadaka. Kama ni khairi hamna, kama ni sadaka umeitanguliza habaan manthura, hamna kitu. Thawabu zake zishakuwa delete, zote zimeondolewa, kwa sababu umefanya jambo ambalo si haki yako kulifanya. Anayefanya manni ni Allah peke yake jalla jalaluhu, li'annahu huwa almun'im wa huwa sahibul in'am, kwa sababu neema zote ni zake jalla jalaluhu. Yeye ndiye mwenye haki ya kufanya hivyo. Kwa hivyo tamko la jamu ya jawari ya taksiri linakuja kwanza katika siyaq ya alimtinan, kwamba Allah azza wa jalla anataja neema zake anazozikunjua kwa wanadamu, ya kwamba enyi wanadamu, tambueni na mjue kwamba mimi nimewaikeni na wafanyieni, nimewaumbieni neema kadhaa kadhaa kadhaa, ili mumshukuru, ili mjue utukufu wake subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Dalili ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala yakul fi surati ar-Rahman, walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Walahu, na ni vyake yeye, yeye ndiye aliyeviumba. Madha aljawari, zile meli, jamu jaria, jamu taksir. Aljawari, zile meli zile ambazo zinatembea juu ya maji, fil bahri, juu ya bahari, kal a'lam, ambazo zinakwenda zikiwa zimenyanyuka, zimepaa juu.
Zimeumbwa, zimetengenezwa, almunshaatu zimetengenezwa, fil bahri, zinakwenda juu ya maji, kal a'lam, kama majabali na milima. Meli ndefu, urefu wa jabali, urefu wa mlima, ipo juu ya maji, inapasua maji, inakwenda. Hivyo ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu lam almilkiya, lam alikhtisas, lam ya kubainisha kwamba vyote hivyo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi wanadamu mmetengeneza tu, lakini milki ya meli hiyo ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo vifaa mlivyotumia kutengeneza hizo meli ni vifaa alivyowaumbieni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anatuambia, anatukumbusha neema zake. Ndio maana mbele atuambia fa bi ayi ala, ma maana ala? Ni'am. Fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema zipi miongoni mwa neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo enyi wanadamu na majini mnazikataa? Neema ipi mnazikanusha? Ni hizi neema za meli mnazikanusha, au neema ipi ambazo mbele anazitaja katika Sura Ar-Rahman nyingi? Kila akitaja neema anataja mbele yake fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Siyaq ya pili ya lafzi ya jawari ni siyaq ya alistidlal. Alistidlal ala madha? Alistidlal ala au alistidlal bil ayati alkawniyati ala azamati llahi wa qudratihi. Tamko la jawari kadhalika linakuja katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala analileta katika siyaq ya kutoa dalili, dalili ya kuelezea viumbe vyake Allah azza wa jalla alivyoviumba na alama zake za kaunia. Aya, maana aya katika Qur'an au aya katika sheria zipo aina mbili. Kuna ayat shar'iyya na kuna ayat kaunia. Ayat kaunia ndio hizi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataja ayat kaunia kwamba ni dalili za kwamba yeye ndiye mweza, yeye ndiye mwenye utukufu na ukubwa na adhama na kudra subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio siyaki ya pili, na ipo wazi ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wa min ayatihi, angalia ayat kaunia, wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Wa min, na miongoni mwa ayatihi, ayati zake kaunia za maumbile, aljawari ni hizi meli ambazo zinatembea juu ya maji, kal a'lam, kama milima na majabali. Tambueni neema za Allah subhanahu, jueni utukufu wa Allah subhanahu na ukubwa wake na kudra. Hasa katika aya hii anaeleza Allah jalla jalalu kudra yake subhana, tuitambue na tuijue, na anatoa ishara ndogo tu ya mwanadamu kuzinduka ili kujua ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kudra. Mbele aya hii anaeleza, asema in yasha yuskini riha fayadhlalna rawakida ala dhahri. Lao subhanahu wa ta'ala angelitaka hizo meli wakati zinapokuwa zinatembea zinakwenda juu ya maji, angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala in yasha yuskini riha, angelizuia zile upepo ambazo ndizo zinazosongeza zile meli, ndizo zinazochukua zile meli kuzisongeza mbele. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala azipe zile pepo amri, pepo tulia, pepo zisimame. Yuskini rih, pepo zikasimama. Man natija fayadhlalna rawakida, ukitahamaka unaziona zile meli sasa zimetua, zimesimama. Ala dhahrihi, ay ala dhahri albahri, zimesimama juu ya mgongo wa maji, zimetulia tuli, kuna pale zinakwenda, hazendi tena mbele wala nyuma, kwisha. Hiyo ni alama, ni ishara ya kutambua kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizo ni siyaki mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitumia ndani ya Qur'an wakati anatumia jamu ya taksiri ya jaria.
Tuko pamoja? Jamu ya taksiri ya jaria ambayo ni jawari. Akitumia jamu ya pili ya jaria ambayo ni jamu almuannath salim, basi inakuja kwa siyaki moja, na siyaki yenyewe ni hii siyaki ya pili tuliyoitaja sasa hivi hivi punde, alistidlal bil ayati alkauniyya ala qudrati llahi wa azamatihi, ni kutoa dalili kutumia aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kimaumbile ya kwamba Allah jalla jalalu ndiye yeye mwenye kudra na uwezo. Na mfano wa aya hii ni hii aya tulionao hivi sasa, faljariyati yusra, na hapa kwa hizi meli, jamu muannath salim, jamu ya jaria muannath salim, yusra, wakati meli hii inapotembea juu ya maji kwa usahali bila ya shida yote. Allah subhanahu kadhalika katika aya hii anaeleza na kubainisha utukufu wake na kudra yake subhana, kwamba miongoni mwa kudra zake ni mziangalieni hizi meli wakati zinapokwenda juu ya maji kwa usahali. Kwa hivyo hiyo ni lafdhi ya kwanza ambayo ni jaria. Lafdhi ya pili iliyokuja kwa maana ya meli ndani ya Qur'an ni lafdhi ambayo wengi wetu sasa hivi tunajua katika lugha ya Kiarabu, lafdhi ya safina. Ukimuuliza sasa hivi mtu yoyote meli nini kwa Kiarabu, atakwambia meli kwa Kiarabu yaitwa safina. Hii ndio inayojulikana zaidi. Lakini si rahisi mtu kukwambia meli maana yake ni jaria kwa Kiarabu au lafdhi zitakazokuja mbele. Kwa hivyo lafdhi ya pili ni lafdhi ya safina. Lafdhi ya safina imetumika katika Qur'ani mara tatu kwa siyaki mbili. Imetumika mara tatu kwa siyaki mbili. Siyaki ya kwanza ni fi siyaqi al-ikhbar, siyaki ya kutoa habari. Habari za nini? Al-ikhbar an al-umam al-madhiya, kutoa habari juu ya umma zilizopita. Kwa nini? Lilitti'adhi wal-i'tibar, kwa ajili ya mauidha na ibra. Hii ni siyaki ya kwanza. Siyaki ya pili ni fi siyaqi al-imtinani bil-inja, ni kwa siyaq kadhalika kama tulivyotaja nyuma, siyaqi ya aljawari inakuja kadhalika safina katika Qur'an. Allah anaitumia katika siyaqi ya imtinan kutaja fadla, neema zake juu ya waja, lakini hapa kuna neema maalum anayoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni neematul inja, neema ya kuokoa waja. Tubainishe hizi siyaqi mbili katika Qur'an. Siyaqi ya kwanza ni siyaq madha? Al-ikhbar, siyaqi ya kutoa habari, habari za umma zilizopita, umma uliopita ambao Allah subhanahu wa ta'ala alitumia ndani yake tamko la safina. Ni kisa maarufu mashuhuri kwa wengi wetu, tunasoma Qur'ani mara kwa mara, hususan surat al-Kahfi, hususan yaum al-Jum'a. Ndani ya surat al-Kahfi kuna kisa miongoni mwa visa vingi vilivyomo mle ndani. Kuna kisa cha yaliyotokea baina ya Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam pamoja na Abdullah al-Khadir, mja wa Allah subhanahu, anaitwa al-Khadir, ambaye mashuhuri kadhalika kwa lafzi nyingine Khidri. Maelezo ni marefu, lakini ili tufike katika mahalu shahidi tuchunge wakati. Miongoni mwa yale aliyoyafanya al-Khadiri akiwa katika usuhuba wa Nabii Musa alayhi salam, ambaye anafuatana naye kama mwanafunzi, hal attabi'uka ala an tuallimani. Kwa hivyo huyu ni muallim na Musa ni mutaallim, mwanafunzi. Ala an tuallimani mimma ulimta rushda, mimi nafuatana na wewe ili unifunze miongoni mwa yale uliofunzwa mambo ya mema na mazuri, unifunze nami kadhalika. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mwanafunzi, mwanafunzi wa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye utume wake una khilafu. Je, alikuwa ni mtume au si mtume? Na alqaulu rajih ya kutegemeka zaidi ya wanazuoni ni kwamba hakuwa mtume, alikuwa ni mja mwema. Abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Hii ndio sifa yake. Tumempa miongoni mwa rehema zetu na tumemfunza miongoni mwa ilmu zetu tumempa. Haijatajwa sarahatan kwamba alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, haijatajwa kwamba amepewa risala wala amepewa nubuwa. Lakini pamoja na hivyo kukasimama khilaf ya wanazuoni kwamba je, alikuwa ni mtume si mtume. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wakafasiri ile tamko la rahma, wakasema rahma ni utume, wamefasiri hivyo, lakini haipo wazi. Alhasil, miongoni mwa yale yaliyopita baina ya Al-Khadir na Musa alayhi salam, Al-Khadir alifanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, mambo ambayo mwanadamu yoyote wa kawaida aliyenafahamu na akili na utulivu wa bongo hawezi kuyakubali, lazima atayapinga. Na ndivyo alivyofanya Musa alayhi salam. Katika kule kufuatana kwao akafanya mambo kadhaa, matukio matatu. Tukio la kwanza ni kutoboa jahazi, ndio hiyo safina sasa. Tukio la pili, kijana mdogo yupo nje acheza na wenziwe, jamaa akamchukua Al-Khadir akamchinja, kata kisu, akamchinja kabisa, kamua mbele ya Nabii Musa alayhi salam. Wewe utajizuia? Huwezi kujizuia. Nabii Musa hakuweza kujizuia, pamoja na kwamba wameagana hapo nyuma kwamba atakuwa na subra, akashindwa. Akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, kama alivyoshindwa kule kwenye kutoboa meli na au lile jahazi kujizuia. Na tukio la tatu ni ukuta, wameingia katika mji, pana ukuta umeanguka, jamaa akausimamisha. Pia kadhalika Nabii Musa akashindwa kujizuia kwa sababu watu wa ule mji walikuwa wamekataa kuwapokea. Wameingia katika mji, jamani, sisi ni wageni, tusaidieni maji, chakula hamna, tokeni hapa. Wakisongea mbele, pana ukuta umeanguka, ukuta wa watu wa ule mji. Jamaa akasimama, aanza kusimamisha ukuta. Wewe usimamisha ukuta, hao jamaa wametunyima maji na chakula. Mimi nilikwambia wewe utakuwa na subra. Ndio akaachana. Katika kisa hiki Allah subhanahu wa ta'ala ametumia tamko la safina mara mbili, mara mbili katika siyaq ya ikhbar, ya kutoa habari. Lengo na madhumuni na makusudio ni mwanadamu apate mazingatio. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha. Alafu kule mbele akatoa tafsiri yake. Na kabla kuenda mbele, hapa kuna balagha yaitwa balaghatul maani. Balagha ziko tatu: balaghatul badi', balaghatul maani na balaghatul bayan. Hapa kuna balaghatul maani. Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa hiki amesema fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati. Fi as-safinati, tega sikio kwa makini. As-safinati ina alif na lam. Twende mbele. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman, ina alif na lam, haina, nakira. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran, haina alif na lam. Kwa hivyo matukio ni matatu. Kuna tukio la safina, tukio la kijana ghulam, kuna tukio la ukuta. Tatu. Safina peke yake ndio imekuja na alif na lam. Ghulam haina alif na lam, jidar haina alif na lam. Fantalaqa hatta idha rakiba fi As-safina, as-safina. Mbele kule fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman, sio al-ghulama, ghulaman. Mbele kule fawajada fiha jidara, sio al-jidara. Sasa ilikuwa iendelee yote kwa alif na lam, al-ghulam al-jidar, lakini fi safinati alif na lam peke yake. Huko mbele ni ghulaman na mbele kule ni jidara. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Haya, mwende mkapekue pekue, mkachambue chambue, mkatafute ndio mjue siri yake iko wapi. Wazi Ahmed, Aleta jawabu. Na hili swali lina zawadi inshallah taala. Tawazadieni inshallah biidhnillah ile darsa ya mwisho ya tafsiri. Ukija ukileta jawabu, hata kama ni darsa ijayo, sema jawabu ndio hii nimeipata na ushahidi wake ndio huu, na wanazuoni wamesema hivi katika kueleza maneno haya. Tuko pamoja? Haya. Siyaqi ya pili ya safina katika Qur'an imekuja fi siyaqi al-imtinan, katika siyaqi ya Allah subhanahu wa ta'ala kueleza fadhila zake na kutaja fadhila zake kwa waja kwamba mimi nimefanya. Kwa hivyo wanadamu mkumbuke na munishukuru neema zangu ambazo nimewapeni. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa tutajia kisa cha Nabii Nuh alayhi salam, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun faanjaynahu. Faanjaynahu. Al-imtinan, al-imtinan bimadha? Bil-inja. Allah subhanahu wa ta'ala anataja man ya kwamba yeye ndiye aliyetuokoa, aliwaokoa wale wazee. Ni man ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faanjainahu, tukamuokoa Nabii Nuh alayhi salam, wa ashaba as-safinati, pamoja na watu wa lile meli waliokuwa nao. Waja'alnaha ayatan lilalamin, na tukaifanya hiyo kwamba ni aya, ni alama kwa ulimwengu wote kuja kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni siyaki mbili na lafdhi ni tatu. Lafdhi ya safina zimekuja mara tatu, lakini siyaki ni mbili kama tulivyotaja. Siyaki ya kwanza siyaki al-ikhbar, na siyaki ya pili ni siyaki al-imtinan bi al-inja, kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kutuokoa. Lafdhi ya tatu ya meli ndani ya Qur'an ni lafdhi ya al-fulk, na hii ndio lafdhi ambayo imetumika zaidi kuliko lafdhi zile zote. Lafdhi hii imetumika katika Qur'ani mara 23. Mara 23 katika siyaki mbalimbali ametaja Allah subhanahu wa ta'ala. Siyaki ya kwanza ya lafdhi ya fulk ni katika siyaq ya at-taskhir, taskhir Allah azza wa jalla lil ayat al-kawniyya lilitti'ab wa libayani qudratihi wa 'azamatihi. Katika kule Allah azza wa jalla kusakhirisha aya zake na alama zake za kaun alizoziumba, viumbe vyake vilivyomo katika kaun. Kauni ni ulimwengu, ulimwengu ni universe. Kuna dunia, kuna ulimwengu kaun. Kwa hivyo katika kaun, sio dunia, kaun, kuna alama za Allah subhanahu wa ta'ala, ulimwengu. Kuna alama za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo alama hizi huzitaja Jalla Jalalu ndani ya Qur'ani mara kwa mara, lidalalati ala qudratihi wa 'azamatihi, ili atoe dalili juu ya kudra yake na utukufu na ukubwa wake subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio siyaki ya kwanza. Kwa hivyo siyaki ya kwanza ni pale panapotajwa fulk pamoja na alama zingine nyingi za Allah Jalla Jalalu kuonesha ya kwamba Allah ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye adhama. Kwa hivyo enyi wanadamu mtambue hayo na mjue kwamba hizi zote Allah Azza wa Jalla amewaombeni nyinyi kwa sababu anawatakeni muwe na akili na mjue uwezo wake subhanahu wa ta'ala na utukufu. Yaqulu al-haqq tabarak wa ta'ala katika surati al-Baqara, madha Salih, inna Fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki, hiyo sasa, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allah. Bado nataja Allah subhanahu wa ta'ala, zote hizi ni ayat kaunia. Wama anzala Allah minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari baina as-samai wal-ard la ayatin, ayatin kauniyya, la ayatin liman ya rab liqaumin yaqilun. Ni alama na aya zote hizi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu walio na akili na watu wanaofahamu. Kwa hivyo ukiangalia mbingu ni ayat kaunia dala ala qudrati llahi azza wa jalla wa azamatihi. Ukiangalia ardhi, ukiangalia meli, ile meli inapopita pale bandarini pale, ukienda lighthouse unaona jimeli linaingia pale, kuna boti dogo mbele linaongoza ile meli iende katika njia inayotakiwa inayostahiki mpaka ifike kule kituoni kwake pale bandarini. Lile meli lile ni aya kaunia min ayati llahi tabaraka wa taala, la ayatin liqaumin yaqilun wal fulki allati tajri fil bahri. Na akataja Allah subhanahu wa ta'ala ile meli pale inapotembea juu ya maji inatembea bima yanfa'u nnas, kwa yale yanayowafaa wanadamu. Meli haitembei kwenye ardhi hivi hivi kimchezo mchezo, hata ukaona meli inakwenda tu hivi hivi for fun. Mbona hii meli yatembea? Hii meli yafanya practice, yafanya tizi. Meli yafanya tizi? Hakuna meli yafanya tizi. Hakuna meli yatembea juu ya maji ovyo ovyo. Allah amebainisha kwa nini meli zinatembea juu ya ardhi, juu ya maji. Bima yanfa'u nnas, kwa yale yaliyo na manufaa kwa watu. Kwa meli yote ikitembea juu ya maji inatembea kwa ajili ya manufaa ya watu. Tanka imebeba mafuta, imetoa mafuta huko ilikotoka yakaletwa hapa mafuta. Bima yanfa'u nnas, ndio gari zetu ikawa zinatembea leo. Yameletwa yale mafuta na meli. Mafuta yametoka Arabuni huko, yamepasua kilomita kadhaa za bahari, yakaja bandarini pale, kafunga ile meli, mafuta yakateremshwa, ndio yakaja ikafaa watu. Ndio ukapata umeme, ndio ukapata hivi, ndio magari yakatembea, ndio mitambo ikafanya kazi, ndio mwanadamu akaweza kuishi na kunufaika na maisha. Meli zinaleta chakula, zinaleta ngano, zinaleta mahindi, zinaleta nafaka mbalimbali nyingi. Bima yanfa'u nas, manufaa. Mwanadamu anasahau. Ndio maana Allah azza wa jalla anakumbusha wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas. Hizo ni miongoni mwa la ayatin liqaumin yaqilun. Kwa hiyo wanadamu kuweni na akili, msiwe mazombi tu hivi hivi juu ya ardhi mnakwenda, hamjui alama za Allah ni zipi, hamjui maana ya hivi viumbe alivyoviumba Allah azza wa jalla, ma maana. Tukawa tunaviona tu hivi, tukawa kama wale wengine wasiojielewa katika maisha, wale waliopotea wakadhani kwamba zote hizi ni nature, au wamepotea, qaumun dalun. Lakini sisi wanadamu tulioumbwa na akili na tunafahamu, tunajua hizi min ayati llahi azza wa jalla alkauniyya. Siyaki ya pili ambayo ndani yake imekuja tamko la alfulk ni siyaki ya hifdhi, au kwa jumla ni siyaki ya imtinan. Hii ndiyo siyaki ya jumla. Siyaki ya imtinan tumetaja mara kwa mara. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tutambue neema zake, na Allah azza wa jalla anatutajia wazi wazi neema zake jalla jalalu, ili sisi tupate kumshukuru. Siyaki ya kwanza ni taskhir, kwa ajili ya kubainisha ayati kaunia, mwanadamu atambue neema za Allah, atambue kudra ya Allah jalla jalalu. Siyaki ya pili ni siyaki al-imtinan. Sasa hapa chini ya imtinan ndio tuanze kuhesabu. Alimtinan bikadha, alimtinan bikadha, zitakuja nyingi. Kwa hivyo ya kwanza kabisa Alimtinanu, Allah azza wa jalla anataja neema zake wazi wazi, anazitaja fadhila zake kwa waja wake. Yamtanu bimadha? Yamtanu bilhifdhi wariaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatajia neema zake za yeye kutuhifadhi sisi. Kwa hivyo siyaki ya pili ni siyaki al-imtinan. Chini ya imtinan kuna vigawanyiko. Ya kwanza al-imtinan bilhifdh. Allah anajifakhari, anataja neema zake sisi tuzitambue wazi wazi. Kwanza neema ya hifdhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yeye anayetuhifadhi tukiwa katika meli, ndiye yeye anayetuhifadhi tukiwa ndani ya meli juu ya bahari. Tutambue hiyo. Hiyo ni minna, ni minna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atuambia katika Qur'an, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyiba. Ndio hiyo, huwa yeye subhanahu jalla wa ala, alladhi ndiye ambaye kwamba yusayyirukum. Tafsiri yake wanazuoni wengi wa tafsiri wanafasiri ndiye yeye anayewahifadhi, ay yahfadhukum, anayewahifadhi fil barri wal bahri, mnapokuwa katika nchi kavu mnapokwenda, na mnapokuwa juu ya maji mnapokwenda, yeye ndiye anayehifadhi. Hatta idha kuntum fil fulki, mpaka mnapokuwa ndani ya meli kadhalika, pia yeye anawahifadhi mnapokuwa katika meli. Kwa hivyo tambueni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiwa katika magari yenu mnapeleka, yeye ndiye anayewahifadhi. Ukiwa katika gari huna uhakika kwamba kule unapofika utafika ukiwa hai, na huna uhakika kwamba kule unakotaka kufika utafika ukiwa mzima na ukiwa salama. Huna uhakika. Kuna anayetoka katika safari ya nchi kavu anakwenda katika gari, kule anakotaka kufika afiki, safari yake inamalizika katikati. Hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayefanya hifdhi na riaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe amini gari lako unavyoliamini, kuwa na confidence na gari lako vile utakavyokuwa nalo. Sema ili gari hili, ili gari very powerful, sema hivyo, haina shida. Engine isikie vile inavyonguruma, wasikie vile inavyotoa mlio, ukaliamini ile gari lako. Lakini kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala akwambia huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, ni yeye subhanahu wa ta'ala ndiye anayewahifadhini mnapokuwa katika safari zenu za nchi kavu na mnapokuwa katika safari zenu juu ya maji, hususan mnapokuwa katika meli, hatta idha kuntum fil fulki. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea upepo mzuri wa kusukuma lile meli, wajaraina bihim birihin tayyibatin. Kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Imtinan nyingine ya pili katika siyaqi ya fulk ndani ya Qur'an, alimtinan bitaskhir, ni imtinani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuisakhirisha ile meli. Kule nyuma ilikuwa ni taskhiri ayati llahi alkauniyya zote. Hapa sasa tunataja imtinan ya taskhiri ya meli peke yake. Allahu alladhi sakhara lakumul fulka, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yeye ambaye ameisakhiri ile meli. Hiyo ni neema, mtinani hii ya pili, taskhiri alfulk, Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lile meli amelifanya ni musakhara. Ma maana musakhara? Musakhara ay mudhallala, ay munqada, ay muti'a, tatba' awamir al-ibad. Ile meli Allah subhanahu wa ta'ala ameidhalilisha, inakwenda kwa mujibu wa amri ya mwanadamu vile anavyotaka. Hiyo ni taskhir. Sakhara lakumul fulka, Allah subhanahu wa ta'ala zile meli amezisakhirisha. Mwanadamu kiumbe kidogo hivi, ukimweka proportion yake au ratio yake na ile meli, size yake, yupotea katika ile meli, size ya yule mwanadamu. Lakini ukaa kule ndani kwenye cockpit, kwenye kile kichumba kile cha control ya ile meli, akawa yuaipa amri ile meli. Umbile kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala katika maji, Allah amelifananisha na majabali. Almunshaati fil bahri kafu tashbih kal a'lam, kama jabali ama mlima. Mwanadamu kiumbe kidogo ndiye anaipeleka hii meli. Akipeleka uskani hivi, jimeli lote lile linageuka hivi. Akipeleka uskani hivi, inakwenda kwa speed anayotaka, kwa kasi anayotaka. Akitaka kuisimamisha anaisimamisha, akitaka kuipeleka mbele kwa kasi not 60 knots inakwenda 60 knots, 80 inakwenda, 40 inakwenda, vile anavyotaka yeye, ile speed inayotaka. Inapasua maji, meli inapasua maji, maji yale yanapasuliwa na ile meli, inakwenda kwa kasi anayotaka mwanadamu, vile anavyotaka yeye mwanadamu ile meli iende, inakwenda. Anaipa order yeye akiwa katika control room pale amekaa, umbile kubwa amekaa ndani yake. Aliyefanya kazi hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hiyo alimtinan bimadha? Alimtinan bitaskhir. Sakhara lakumul fulka litajriya fil bahri. Sasa mtambue kwamba mwanadamu si ndio anaipeleka ile meli kwa control yake, lakini ile meli tambua kwamba inakwenda juu ya maji kwa amri ya nani? Kwa amri ya nani? Haya ni maneno yake yeye mwenyewe ameyasema, litajriya fil bahri bi amrihi, si kwa amri ya mwanadamu. Mwanadamu amefanywa taskhiri ya ile meli, lakini amri ya ile meli kutembea juu ya maji ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo weka mashini zako unapotaka kuweka, lakini siku Allah azza wa jalla akitoa amri kwamba ile meli haiendi, haiendi. Na teknolojia yako yote mwanadamu ulionayo, elimu yako yote ulionayo, haiendi, itakwama, itasaki, itazama, kwisha. Hilo mlitambue wanadamu. Thalithan, alimtinan bil izja. Alimtinan bil izja, neema nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kadhalika huitaja waziwazi kwa waja, ili waja waitambue neema hii, waijue katika siyaq au katika siyaqati za lafdhi ya fulk, ni fadla na minna ya Allah subhanahu wa ta'ala, minna ya izja'u. Izja tulifasiri katika darasa iliyopita, maana yake nini? Nini maana izja? Azja al-ba'ira, nini maana yake? Tulifasiri kwa Kiarabu, tumesema asauqu birifqi, sauqu shay'i birifqi. Al-izja maana yake ni kupeleka kitu kwa upole, kwa utaratibu, kwa upole. Sasa hiyo kadhalika ni neema nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaja lafdhi ya fulki, basi lengo lake katika siyaki inakuja kwa lengo hili, lengo la alimtinanu bil izja'i libayani ni'mati llahi azza wa jalla ala ibadi, ili abainishe neema zake subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Vipi? Yusji lakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadli. Yusji tumetaja katika darsa ya nyuma, maana yake ni kusongeza kitu kwa utulivu, kusongeza kitu kwa utaratibu, kwa upole, kama vile riyah katika darsa iliyopita. Kadhalika katika fulk, Allah subhanahu wa ta'ala yusji lakumul fulka, katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika zile meli anazipeleka kwa upole. Kwa hivyo kule meli kutembea juu ya maji zinakwenda kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa upole. Maana Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka zile meli ziende kwa nguvu, zinakwenda kwa nguvu, na mwanadamu hatoiweza ile kasi anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala iende. Kwa hivyo inakwenda kwa kasi ambayo itaweza ile meli kuwa katika utulivu, ikahifadhi vile vyombo vilivyomo ndani ya meli, yale mambo yaliyoko katika meli. Meli inabeba container ngapi? Wakati watu wajuzi wa mambo ya meli, inabeba container nyingi sana. Ukitizama ile meli namna zile container zilivyopangwa, wewe utashangaa hii meli ilipaswa vipi yale maji? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuzji lakumul fulk, ile meli inapelekwa kwa utaratibu, kwa upole na Allah subhanahu wa ta'ala. Zile container zile zikafika kwa salama, zikaja kwa utulivu, ule meli imekuja kwa utulivu, shwari kabisa, utulivu. Yuzji, container zimepangwa moja juu ya nyingine, juu ya nyingine, juu ya nyingine, tena imekaa katika ncha ya meli. Yani leo lile meli litatingishika kidogo tu hivi, container zote ndani ya maji. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake anatuambia imtinan yuzji lakumul fulka. Imtinan nyingine, rabi'an au khamisan, alimtinanu bil jarayan. Alimtinanu bil jarayan. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anataja manni nyingine juu ya fulk, manni ya jarayan, kwamba ile meli sasa, ile kwamba meli inakwenda juu ya maji yenyewe, ile kwenda kwenyewe ni neema. Neema nyingi ikhwan katika fulk, neema nyingi tumetaja sasa hivi, tuko katika neema ya tano. Jarayan alfulk yenyewe peke yake ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara anna alfulka tajri fil bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayati. Wanadamu, kwani hamjaona anna alfulka, ya kwamba ile meli au zile meli nyingi, jamu, tajri fil bahri, zinakwenda juu ya maji. Kwa hivyo ile jarayan peke yake ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mbele atuambia liyuriyakum, ili wapate kuwaonesheni enyi wanadamu, min ayatihi, miongoni mwa aya zake nyingi na alama. Hiyo ni moja peke yake, zipo nyingi. Moja ni kwamba ile meli inakwenda juu ya maji, kule kwenda kwenyewe ile meli ni alama. Yani kule ile meli kupasua maji, maji ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe kikubwa mno, kiumbe kikubwa kushinda ardhi yenyewe. Kiumbe maji ni kikubwa kuliko ardhi yenyewe. Kiumbe hicho kikubwa hicho kilicho na hasira, kilicho na ghadhabu, ambacho kadhalika ni jundun min junudillahi, ni miongoni mwa jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka Allah azza wa jalla huyapa maji amri, jeshi la Allah likafanya kazi yake adhabu, watu wakaangamizwa. Wa minhum man aghraqna, kama alivyoangamizwa Firaun, kama walivyoangamizwa watu wa Nuh, wale waliomkadhibisha. Kiumbe. Sasa ile meli ikaruhusiwa kupita juu ya maji, kule kupita kwenyewe, kule kutembea tu ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imtinan. Alam tara anna alfulka tajri fil bahri bi ni'mati Allah, tajri bi ni'mati Allah. Tazama ya maneno kwa makini uelewe neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah azza wa jalla akatueleza ile meli inakwendaje. Katika surati An-Nahl kwa mfano atuambia wataral fulka mawakhira fihi. Katika surati Fatir, wataral fulka fihi mawakhira. Ushajua maana mawakhira ni? Kumetajwa fulka hapa, meli, na utaziona meli. Mawakhira fihi, fihi ni bahari. Nini maana mawakhira? Zinapasua. Asante.
Mawakhira ay tashuqqu tamkhuru albahra, utaziona meli vile zinavyokwenda kwa kasi juu ya maji, zinapasua maji. Mawakhira, zinapasua. Kwa hivyo maji ni lazima yapasuliwe na meli ndio meli ipate kwenda. Allah azza wa jalla anatueleza katika aya hii pamoja na aya ya Fatiri, hii jarayan inakuwaje? Jarayan inapatikaniwa kwa meli kupasua maji ndipo iweze kwenda. Sasa Allah azza wa jalla lao ayaambie maji yake, bahari yake, ewe bahari usikubali kupasuliwa na meli. Meli gani itapasua? Hamna. Achana na mambo ya upepo, achana na kadhaa, achana na kadhaa. Wewe weka mashini yako vile unavyotaka kuiweka kwenye meli. Jenga meli kubwa utakavyotaka kuijenga. Ipe jina unalotaka kulipa. Titanic, sijui nini, sijui nini, majina mengi makubwa makubwa. Meli kubwa hizo. Lakini Allah ayape maji amri kwamba maji usikubali kupasuliwa na meli. Hamna mawakhira, meli haiwezi kupasua. Ili tuelewe neema ya Allah azza wa jalla kwa meli katika fulki jarayan. Alam tara anna alfulka tajri fil bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayati. Nyingine ni alimtinanu bilhamli. Alimtinanu bilhamli ni neema ya kubeba. Allah subhanahu wa ta'ala hizi meli alipomjalia mwanadamu kuzitengeneza, yeye ndiye ameziumba. Yeye ndiye ameziumba, mwanadamu amezitengeneza. Walahul jawari almunshaatu fil bahri. Hizi almunshaatu fil bahri lahu ni zake, yeye ndiye ameziumba. Mwanadamu almunshaatu amezitengeneza. Haya maneno yaweke vizuri upate kuelewa. Usidhani meli za mwanadamu. Mwanadamu yeye ameunda. Sasa kule mwanadamu kubeba, kumbeba mwanadamu mwenziwe juu ya meli na kubeba mizigo na kuweka mali juu ya meli, hiyo kadhalika pia ni neema ya kivyake. Maana ile meli yenyewe tayari ina uzito, ina tonnage yake. Meli inaweza kufika tani ngapi? Meli kubwa kabisa iliyotengenezwa na mwanadamu inafika tani 250,000. 250,000 tani. Hiyo ni meli peke yake bila mzigo. Sasa weka mzigo, itafika ngapi? Container, weka mahindi, weka ngano, weka mafuta. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, kule ile meli kubeba mizigo yenu na nyinyi wanadamu kubebwa pia ni neema. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmaluna, na juu ya wanyama kina ngamia, kina farasi, kina nani. Wa ala alfulki, na juu ya meli, tuhmaluna, enyi wanadamu mnabebwa. Mnabebwa juu ya meli na mnapakia kadhalika mizigo yenu. Kwa hivyo hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, muitambue. Neema nyingine au minna nyingine, bado tuko katika siyaq al-imtinan. Siyaq al-imtinan, hatujaenda katika siyaq nyingine bado. Imtinan, minna ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumwokoa mwanadamu. Hii kadhalika ni minna ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kwamba amemwokoa mwanadamu. Amemwokoa wapi? Siku ya gharqa ya Nabii Nuh alayhi salam. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki al-mashhun, fil fulki al-mashhun. Wa min ayati, Na katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, anna hamalna dhurriyatahum, ya kwamba sisi Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi ni ya adhama, kwamba sisi Allahu jalla jalalu hamalna dhurriyatahum, tumewabeba. Ukija katika lugha ya Kiarabu kufasiri tamko hili utafasiri vizazi vyao, lakini dhurriya katika lugha ya Kiarabu min adadil kalimat, ni katika matamshi ambayo yanabeba matamshi maana mbili ambazo zipo opposite. Maana ya kwanza ni kina baba, maana ya pili ni watoto na vizazi. Kwa hivyo hapa imetumika tamko la dhurriya, lakini maana dhurriya al-aba. Kwa hivyo katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, anna hamalna dhurriyatahum, na kwamba sisi tumewabeba wazazi wao, sio vizazi vyao, wazazi, mababa zao na mababu. Tumewabeba wapi? Fil fulki almashhun, katika lile meli ambalo lilikuwa limejaa mizigo. Shahn ni mzigo, umebeba mizigo ya watu, umebeba mzigo wa chakula, umebeba mizigo ya wanyama, umebeba kila aina mizigo mle yamo mle. Kwa hivyo hiyo kadhalika ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema ya inja ya kwamba Allah subhanahu jalla wa ala alituokoa. Alituokoa siku ambayo waligharikishwa umma uliopita kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu yake. Tusimame hapa katika kifungu hiki ambacho tumetaja, na yale yaliyobakia katika maneno haya insha Allah taala tutakuja kukamilisha katika darsa ijayo ya kesho bi idhnillahi ta'ala wa mashiatihi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.